Crazy Rocket now available on PMBet.
Kusema nini kimejadiliwa sasa itakuwa ni swali refu sana, lakini what I know ni kwamba ajenda zilikuwa nne, ambayo ajenda ambayo ilikuwa ni maarufu zaidi ilikuwa ni kumfahamu makamu mwenyekiti mpya, kwa sababu nafasi ilikuwa iko wazi, na kulikuwa kuna ajenda za kusoma ilani na ishu za utekelezaji mbili, na kulikuwa kuna ajenda ya mwisho ambayo ndo tunaisubiria ya mabadiliko ya katiba, hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Yeah. Kwa hiyo ndo nadhani ndo ajenda zinaendelea huko ndani za ishu ya kusoma utekelezaji wa ilani yetu inaonyesha 2025. Unajua kwenye mimi kwangu siona kama ni surprise, sababu nimejua baada ya Mheshimiwa Rais alivyotamka. Na chama kina akiba ya viongozi wengi sana wazuri. Kwa hiyo wakati tumekaa tunafanya mjadala atakuwa nani, mnaweza mkataja watu hata 50, wote unaona wanaweza kuwa, kwa sababu chama kimeandaa vizuri sana watu. Chama kina watu wengi waadilifu, chama kina hifadhi kubwa ya viongozi ambao wanaweza kashika nafasi ile ambayo tulikuwa tunaisubiria. Kwa hiyo alivyotajwa mzee na sifa alizomwagiwa na vile sisi toka tunakuwa tunamuona ni kiongozi serikalini kwenye chama, nadhani ni mtu sahihi kabisa. Sasa inapokuwa wanasema maamuzi yakishakuwa ni maamuzi ya chama, ndio maamuzi ya mwisho. Lakini mimi nilikuwa naamini lazima makamu mwenyekiti atakayetajwa atakuwa ni mtu mwenye experience kubwa, na nilikuwa najua ni lazima mtu ambaye atakuwa ndio shule ya busara ilipo. Kwa hiyo kwa nilivyomuona na mzee, unajua sisi kwenye chama huwa tunamuita mwalimu. Hata ukimsikiza the way anajenga hoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea pale, Mheshimiwa Abud, amesema yule mzee huwa ana uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Kwa hiyo hata wapinzani saizi kusikia jina lake limetajwa pale, maana yake tayari wanakuwa wameshapata hofu kwamba hoja zimekuja. Kwa hiyo sasa kwa mimi, kwa sababu niko bado very young kwenye siasa, napomsikiliza vile mzee pale na watu wanavyomwagia sifa pale, kwa kweli mimi nimepata amani kubwa sana. Mimi nimeichukulia vizuri sana na naamini tunaelekea kwenye uchaguzi, atamsaidia sana mama kwenda kutuwezesha.
Freddy, kwa namna ambavyo tunamfahamu mzee wetu Kinana ambaye amestaafu katika kiti cha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, na namna ambavyo mzee Wasira tunamfahamu, kwako unahisi labda ni uteuzi sahihi na nafasi nzuri zaidi, tegemee mazuri zaidi kulingana na yale ambayo alifanya Mheshimiwa Kinana?
Iko hivi, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana utendaji wake. Kuna statement moja imesema pale walipoishia wengine, wengine ndio huwa wanaanza. Kwa hiyo nadhani mazuri alipoishia ya aliyestaafu ndipo anapoanza mazuri aliyechaguliwa leo.
Mama amezungumza mengi zaidi katika hotuba yake, lakini moja ya kitu ambacho amezungumza mwaka 25, mwaka wa uchaguzi, kwenu vijana pengine ni tegemezi kubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kumbakiza mama miaka 5 iliyobaki. Una lipi la kuzungumza?
Kuhusiana na uchaguzi, mimi binafsi ama uchaguzi wa nchi nzima, swali lako halijawa straight.
Anachozungumzia kuhusiana na fursa ya vijana ambao pia sasa hivi mnatazamiwa kuingia kwenye uongozi, labda pengine tutarajie kuna jimbo ambalo pia umelitazamia kama mfanyabiashara ama mwanasiasa.
Wewe umeniuliza mimi binafsi. Iko hivi, kwenye chama chetu huwa kinatoa uhuru na fursa ya mtu yoyote kugombea. Mtu yoyote anaweza kuwa kiongozi kupitia chama chetu regardless of your age, kwa sababu hakuna limit ya umri kwenye kugombea. Hata ukimaliza UVCCM bado unaweza kugombea wazazi, unaweza kugombea UWT kama pia ni mwanamke. Kwa hiyo kwa vijana wengi sana wamepata mwamko saizi kwenda kugombea kwa sababu tunaona makubwa ambayo serikali inafanya. Kwa hiyo vijana wengi wanatamani kuwa part and parcel ya hizi kazi nzuri ambazo serikali inafanya. Lakini kwa mimi binafsi kama nagombea ama sitagombea, saizi unajua wabunge wako kazini. Wabunge bado wanaendelea kupambana kutuletea maendeleo ambayo sisi tumewatuma. Sasa itakapofika point bunge limevunjwa, kipenga kimepiga, basi pale ndio tutasema sasa nagombea ama sitagombea. Lakini nikitaka kugombea, kitu pekee naweza kugombea ni ubunge, sio udiwani.
Okay. Plani hizo zipo, sio?
Yeah, nadhani inaweza, plani za kugombea zipo. Sasa nagombea mwaka gani ndo bado sijajua ni mwaka huu au mwaka 2030. Unacheka. Okay. Kwenye mpaka sasa kipaumbele kikubwa kwenye kila kitu huwa ni elimu. Elimu tukiiweka mbele maana yake tunakuwa tumegusa kila field. Lakini ukisema mimi by profession nimekuwa nani? Mimi nimekuwa mhasibu. Kwa hiyo pia nimekuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo katika maeneo ambayo mimi natamani kuyasema na kwenda kurekebisha baadhi ya kero, sheria na taratibu ambazo tunazo mpaka leo ni sehemu zinazohusiana zaidi na biashara, kwa sababu ndio sehemu ambayo niko kwa muda mrefu.